Mjomba Toma, mambo vipi?
Naam. Fresh.
Umeingia tena kwa Radio Mlangwa, mechi nyingine umeipata hii ile tuliokuwepo na hii hapa nyingine naona tumeingia kwenye robo fainali. Hii ndio mechi ya nne kwenu. Naona mapondi ngapi sasa hivi?
Tuna pointi 8.
Mna pointi 8. Kwa hiyo ligi ndio mnaongoza nyie. Kwa hiyo mnabidi mkutane na mshindi wa mwingine wa pili kwenye lile kundi lingine la pili. Changamoto gani uliokuwa unaiona ndani ya mechi?
Changamoto kubwa ni marefali.
Ndio.
Huu refa leo sijui, yani sijui wamemtoa wapi.
Ndio.
Kelele ni nyingi, yani unaona karibia timu zote zimemlalamikia leo.
Ndio. Jana tumemwona kachezesha vizuri tu bila shida yoyote na watu wamekubali mechi ya jana. Unaona? Lakini Mlimani City walikuwepo na wanacheza nani ule wale wanacheza makazi magumu jana, walishinda goli 1. Sawa? Walimfunga nani Chiteboi. Mechi tu ilikuwa nzuri kama hii ya kwenu ya leo, ila tu yale kakosea jana beki akawa kafungwa. Lakini sawa na leo marefali ndio kama kawaida, hata wewe mwenyewe unaweza ukawa kwa nani, kuna mpira mmoja ulinipigia kofi moja watu wote wakanyanyuka, ila kuna nyingine tena akaja refali kakufanyia sio fair kimpira, ile itakuwa faulo iende kwao, lakini tena ikaona kwamba wewe ndio umefanya faulo. Uliiona ile iliyokuwepo kufanyia?
Niliona, lakini ndio makosa ya kibinadamu.
Ndio.
Unajua refa anapokuwa peke yake hana line 1 wala line 2 kumsaidia.
Ndio.
Hayo makosa kawaida, nikana faulo nikati kama hivyo ulivyoona nimechezewa mimi tena faulo ikapigwa naenda kwetu. Ni mambo ya kawaida.
Leo nitakuuliza changamoto moja ya nje ya uwanja wa kwetu kwenye ndondo ya Kulwa Cup. Je, unazungumziaje mechi ya Morocco na Tanzania? Hiyo tarehe 22 Ijumaa saa 2 usiku. Unaizungumziaje kama Radio Mlangwa anapokuuliza?
Hiyo mechi mimi naiona kwa upande wangu ni rahisi sana.
Ndio.
Naliamini taifa langu kivyo vyote.
Ndio. Ndio.
Do or die. Taifa Stars lazima ishinde.
Ndio.
Mashindano yanafanyikia kwetu.
Ndio.
Yaani kivyo vyote ni lazima tushinde. Na hili kombe la chani tunalitaka.
Ndio. Naona jana Uganda wamepambania sana na Sauzi. Mechi ya mwisho kabisa kuisha, watu wanakuja kupata magoli mawili ya haraka haraka.
3-3. 3-3.
Kapagawa mtu akawa 3-3. Msauzi kapagawa.
Kila mtu aliuangalia ule mpira. Na sisi kama uliuangalia mpira unaona.
Ndio.
Japokuwa kuna VAR na nini, lakini kuna unajua ile VAR ina control na watu, watu ndio wana control. Kuna makosa mengine bado yapo.
Ndio. Ndio.
Ukubali ukatae. Uganda hakudeserve kwenda alipoenda.
Ndio.
Jana kabebwa.
Ndio.
Saudi, yani Saudi alikuwa ana deserve kabisa kwenda.
Sawa, karibu Radio Mlangwa.